Na kufuatia taarifa iliyotolewa na maaskofu wa Kikatoliki hapo jana, Rais William Ruto hii leo amewarai viongozi wa kidini kujihusisha na semi za kweli na kuzuia semi zitakazopotosha umma. Na kama anavyotueleza Yvonne Kimuma, Rais aliyasema haya wakati wa sherehe za mahafali katika Chuo Kikuu cha Tangaza. Taarifa iliyotolewa hapo jana na makasisi hao ikiibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na hata viongozi.
Rais William Ruto amewataka viongozi wakiwemo viongozi wa kidini kushiriki mijadala inayoegemea semi za kweli. Rais alisema haya wakati akihudhuria sherehe ya mahafali ya Chuo Kikuu cha Tangaza awali hii leo. Rais aliyeonekana kuwalenga maaskofu wa Kikatoliki waliotoa taarifa ya kumkosoa hapo jana wakidai kuwa uongo umekithiri katika serikali yake, aliwarai maaskofu kufanya juhudi ili kujenga nchi ambayo kila mtu atafurahia.
And I want to ask all of us, leaders, the clergy, Kenyans, to work together towards a nation that we can all be proud of. And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing.
Kauli ya Rais William Ruto inajiri baada ya ukosoaji mkali uliotolewa na muungano wa maaskofu wa Kikatoliki nchini KCCB siku ya Alhamisi. Chini ya uongozi wa mwenyekiti wao Askofu Mkuu Maurice Muhatia wa Kisumu, maaskofu walilaumu serikali kwa kupuuza masuala nyeti ya kitaifa ikiwemo ushuru, viwango vya juu vya ukosefu wa kazi na mapungufu katika utekelezaji wa mfumo wa CBC.
Political wrangles in the government have generated unwanted tensions and deepened divisions among our people. Further, it has created an environment of mistrust among the citizens and within the government itself.
The culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says.
Aidha, maaskofu walieleza wasiwasi wao kuhusu mabadiliko katika mfumo wa bima ya afya nchini, wakizua maswali kuhusu ufanisi na uwazi wa mfumo wa SHIF. Vilevile walilaani mgawanyiko wa kisiasa na kutochukua hatua dhidi ya ufisadi, suala la kutoweka kwa raia na mauaji yanayodaiwa kufanywa na maafisa wa usalama yakigusiwa. Tangu kutolewa kwa taarifa hiyo ya viongozi wa kidini hapo jana, hisia tofauti zimeibuliwa baina ya viongozi nchini na hata wananchi. Yvonne Kimuma, Runinga ya KU.